Bure kila siku mpaka kieleweke.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi naitwa Ricky. Leo niko na mwanauchumi hapa. Kuna mengi ambayo tunaenda kuzungumza kuhusiana na ulimwengu wa entertainment. Na basically leo nimemuita kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, ambaye yeye alitangaza kwamba albamu yake mpya ambayo ameiachia hivi karibuni hatofanya promotion. Sasa yeye kama mwanauchumi na lakini pia amekuwa akizungumzia mambo mengi sana kuhusiana na entertainment, anaenda kutueleza kwa undani ipi faida, ipi hasara ambayo msanii anaweza kukutana nayo pale ambapo anaamua kutofanya promotion ya kazi zake. Nikumbushe tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania. Mzee wangu, mambo vipi?
Poa kaka, kwema?
Fresh, tuko poa.
Ya, mimi niko poa, sijui wewe.
Tuwakumbushe wanafamilia wa Rick Media kwa jina pengine.
Naitwa Bob, Bob Abel.
Okay.
Ya, hilo ndio jina langu.
Okay, mwanauchumi fulani. Wakwenda.
Ya, mwanauchumi fulani hivi.
Okay.
Mm.
Bob, umekuwa ukizungumzia entertainment katika engo mbalimbali sana. Nimekuwa nikikualika hapa pia ukifanya uchambuzi wa vitu mbalimbali kuhusiana na mambo ya burudani.
Yeah, sure.
Nikasema si mbaya, acha leo tuzungumze kuhusiana hili la Harmonize kutangaza kwamba albamu yake hii ya tatu hatofanya promotion kabisa. Nataka nifahamu tu, nisikuchoshe sana. Wewe kwa upande wako kama mwanauchumi, promotion ni kitu gani kwenye kazi ya msanii?
Promotion, unajua katika biashara kuna kitu tunaita branding. Unanielewa? Sasa tukija katika swala la uchumi, msanii kama anavyotoa project, msanii tunamtuangalia Harmonize ameachia albamu yake. Promotion kitu anachokifanya ni kuibrand. Branding ni kitu cha msingi sana katika bidhaa. Unanielewa? Kwa sababu ina boost sana sales. Unanielewa? Kwa hiyo kama utafanya branding katika kazi yako au katika biashara yako, it means utaboost sana sales.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu cha msingi sana branding.
Okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo katika mziki branding yetu tunaita promotion.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri sana kufanya promotion unapokuwa unaachia mziki wako au unaachia album yako.
Okay.
Yeah.
Okay, kumekuwa na hizi kampuni ambazo zinaingia katikati. Mfano, leo tuzungumzie Rayvanny amesign deal na Ziki ambao wao kazi yao ni distribution ya kazi za msanii. Unadhani uwepo wa hizi kampuni kama Ziki wanakuwepo lesi kama Ngoma, wengine wanahusika kufanya distribution hizi kazi za wasanii, hawa watu wanatosha kumpa nafasi msanii kukaa pembeni kutodili na masuala ya kuposti posti sana kupitia kwenye peji zake za mitandao ya kijamii kuhusiana na project ambayo ameachia?
Yeah, kitu kimoja ambacho watu inabidi wakifahamu, unajua haya makampuni waga yanaingia makubaliano na msanii. Unanielewa? Liki unaweza ukatoa ngoma yako, labda watu assume umeachia project yako Spotify. Ukaiachia wewe kama wewe bila makubaliano na Spotify, I mean na Spotify juu ya promotion. Unanielewa? Spotify hawatahusika kwa chochote. Unanielewa? Watu wao watakachokifanya watafanya distribution ya kazi yako, kuhakikisha kazi inawafikia mashabiki, ila sio katika promotion kuweka katika zile playlist kubwa duniani. Unanielewa? Sasa hapo unapohitaji ngoma yako itokee katika playlist kubwa duniani, hiyo ina depend na distributor ambayo wewe unamtumia.
Okay.
Yeah.
Yeah, hapo nimekuelewa kidogo kwamba ukiwa kama solo artist ukaamua kazi yako kuiweka Spotify, wao wataipokea, lakini kuiweka kwenye zile playlist unakuta labda ngoma bora Afrika nini na nini, kuikuta pale sasa ni distributor wako ambao unafanya naye kazi.
Yeah, wataipokea. Yeah. Unafanya naye kazi. Yeah. Sasa wewe distributor wako nyewe ndio mnaingia makubaliano, labda kuna madistributor kadha wa kadha hapa Bongo, labda tufanye mfano Ziki. Leo hii Ricky unafanya kazi zako na Ziki, Ziki ndo anasambaza mziki wako. Umeandaa albamu yako, unahitaji kuiachia albamu yako. Kwa hiyo it means utakaa chini na Ziki. Ziki wao ndo watasimamia promotion ya albamu yako kuanzia mabango na kila kitu, na jinsi gani albamu yako inaweza kuingia katika chati kubwa za dunia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hapo nataka kutuambia kwamba hata Harmonize kutangaza kitu kama hiki kwa upande mmoja kibiashara inawezekana kutokana na kuwa na mihimili mizuri katika distribution ya muziki wake.
Yeah, kabisa, kabisa, kwa sababu huwezi ukaamka tu asubuhi ukafanya maamuzi kama hayo. Harmonize ameenda studio, amerekodi nyimbo, amelipa producers, amenunua biti, unanielewa? Kwa hiyo hawezi akasema tu asipromote album yake. Anaweza asifanyie promotion Instagram. Instagram sio sehemu pekee ya kufanyia promotion ya mziki tu. Kuna mitandao mingi sana, unanielewa? Even hizi digital platform nyingine kama hizo Spotify, YouTube, Boomplay na mingine mingi, ipo mingi. Kwa hiyo promotion anaweza akafanyia kule pia.
Okay.
Unaona, ambao kitu cha kwanza kabisa ni nyimbo kupatikana katika zile playlist.
Hicho ndio kitu cha msingi. Kwa anaweza asifanye promotion Instagram, lakini akafanya promotion yake katika hizi streams platform.
Okay. Okay. Sawa, kumekuwa na sisi kibongobongo tunasema kwamba Instagram ndio platform ambayo wasanii wamekuwa wakiitumia sana katika kuhakikisha kwamba kazi zao zinaenda mbali zaidi, si ndio?
Yeah.
Lakini pia tumeona kuna wasanii wana numbers kubwa sana ya followers Instagram, lakini ukija kwenye kazi zao let's say YouTube au kwenye digital platforms hatuoni zile numbers zikiakisi kule. Yaani wale ambao wapo Instagram sio wateja wao kwenye upande wa digital platforms ambazo wanafanya nazo kazi kudistribute kazi zao. Na wengine wanafanya promotion kila siku asubuhi, mchana, jioni, lakini kufikisha views 500,000 tu labda let's say kama YouTube ni changamoto. Unadhani hii pengine inaweza kupelekea wasanii sasa kuanza kuupa kisogo mtandao wa Instagram kupromote kazi zao, kwa sababu sio wale watu ambao wanaenda kununua nyimbo kwenye platform husika, kama alichokifanya Harmonize pengine inaweza katokana na hiki?
Kitu kimoja ambacho labda watu hawakifahamu, unajua kila mtandao una mashabiki wake. Unanielewa? Sisi wa Tanzania Mwenyezi Mungu ametubariki, Instagram tupo wengi sana. Yaani kuna Watanzania wengi sana wanaotumia Instagram compare na hizi streams platform. Unaelewa? Ni Watanzania, sijui liki watu wako na generation ambayo wewe watu wanaokuzunguka ni una idadi ya watu wangapi wanaotumia Spotify. Unanielewa? Kuna bongo wengi Instagram. Instagram unapoachia project yako, unapoachia kazi yako, unaweza sio unaweza, una uhakika wa kupata reaction kubwa sababu ya Watanzania kuwepo Instagram. Unanielewa? Hapo awali tulikuwa tunaona zamani kulikuwa kuna watu wachache sana Instagram, watu wengi walikuwa wanapatikana Facebook. Lakini sasa hivi ukiangalia users wa Facebook ni wachache compare na Instagram. Instagram wanatumia sana watu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa msanii wa Kitanzania kwa kazi yake kufika level kubwa. Kwa mfano anahitaji kuachia kazi yake itoboe kimataifa. Unanielewa? Kuitumia Instagram ni uongo. Kwa sababu utadanganyika na mashabiki ambao ni Watanzania. Lakini katika streams kubwa hizi platform kubwa za kustream kama Spotify, Deezer, Apple Music, huko Watanzania wapo.
Okay.
Yani tusiongopeane, kuna Watanzania wachache sana wanaotumia hizo platform. Kwa sababu mtandao kama Spotify ni unalipia kwa mwezi, katika vile vifurushi vyake kuna 7,000 na kuendelea, kitu kama hicho kwa mwezi. Kwa hiyo sijajua kwa nini bado, labda inawezekana teknolojia na pia lazima viendane na pato la wananchi pia. Unaelewa, mitandao kama hiyo inapofika katika nchi yetu inavyofanya vizuri, lazima kipato cha wananchi pia kiendane nao.
Okay.
Unaelewa, ya uwezi ukasema unatumia Spotify unalipia kwa mwezi, una bili ya maji, unaelewa, una bili ya TV, una bili ya umeme, una kodi, alafu pia uka include Spotify. Kwa hiyo lazima utumie mitandao ambayo ni free kutumia, kwa mfano Mdundo, unaelewa, Au ukadownload kwa ma DJ kama DJ Mwanga whatever, lakini kuna zile platform ambayo ni free. Ndio maana Watanzania wengi wapo kule, na ndio inakuwa ngumu sana kwa msanii wa kibongo kupata mapato, kwa sababu sisi Watanzania tunatumia streams ambazo ni free. Unanielewa, tutumie streams zile ambazo unaweza ukalipia kwa mwezi ili msanii wako apate kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuambie sasa zipi faida ambazo Harmonize anaweza kukutana nazo kwa kutofanya promotion hiyo kwenye mtandao wa Instagram, sehemu ambayo amekuwa akipromote kazi zake, lakini pia zipi hasara pengine ambazo anaweza kukutana nazo kutokana na hii maamuzi hayo ambayo ameyafanya?
Hapo kwanza ligi nikuelekeze kitu kimoja. Hapana faida kubwa wala hapana hasara kubwa. Kwa nini nakwambia hivyo? Harmonize level alofika ni kubwa sana. Hata asipo post Instagram, akiachia tu nyimbo YouTube, nyimbo yake ana asilimia kubwa sana kuwafikia idadi ya watu ambao yeye anatamani au anawish iwafikie. Sijui concept yangu inaeleweka. Yaani Harmonize hahitaji nguvu ya Instagram kushawishi mziki wake kwa level alofikia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kamua labda akaposti tu cover ya kwamba kesho naachia mziki. Alafu zeni kesho akaachia mziki, akaachia YouTube na digital platform nyingine zote za kustream. Watu wakaenda wakafuata, wakaangalia, watu watakutana nazo kwa sababu I'm sure katika mitandao lazima atakuwa anafanya promotion.
Okay.
Na asifanyie promotion Instagram, zeni akafanyia promotion huko na mziki ukafika, kwa sababu kuna radios, kuna TV, kuna vitu vingi, sio Instagram tu. Kwa Instagram anaweza akatumia kama kualert tu kwamba kesho unafanya kitu fulani, zeni akapata ushawishi, kwa sababu kama taarifa inaweza ikawafikia watu laki, it means milioni inaweza ikawafikia, ikawa ni rahisi zaidi kufika milioni. Kwa kama albamu yako itapata streams milioni ni kitu kikubwa sana. Ya, ni mauzo makubwa sana kwa msanii. Kwa hiyo hapana faida sana na wala hapana hasara sana.
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kiko neutral, kwa sababu tukiangalia hata wasanii wengine wakubwa nje wakina WIZKID whatever wengi tu.
Na post cover.
Yeah, sio watu ambao wanapambania sana Instagram. Yani anaweza kaposti tu cover kuwashawishi au kuwalert kwamba yeah, now it's legit, naachia album yangu. Yani kama kukifanya kitu kiwe verified kwamba WIZKID labda ametweet au WIZKID amepost Instagram kwamba anaachia album. Basi akamaliza.
Kwa hiyo inawezekana kwamba Harmonize sasa anataka kupima ukubwa wake kwa kusema kwamba okay, nimeshanizoea kwa Instagram, acha niachie tu hivi hivi, nitapost tu, nitawallet kwamba nina project hii, alafu akaendelea mambo yake mengine. Anataka kupima nguvu aliyokuwa nayo kwa mashabiki zake.
Harmonize I'm sure anafahamu kama ana nguvu kwa mashabiki. Yani anakifahamu hicho kitu. Huwezi ukakifanya hicho kitu kama wewe ni msanii mdogo tu umeamka asubuhi ukakifanya. Ni mtu ambaye I'm sure si nachokiwaza mimi ni anajitahidi kwenda na soko la international. Unanielewa? International artist ni wachache sana ambao wanatumia nguvu ya Instagram ku reach fans wao. Unaelewa? Kwa hiyo kama ameamua kufanya hichi ambacho amekifanya sasa hivi, basi atakuwa na uhakika katika strategy zake kwamba kama Instagram nimeposti tu mara moja, basi nguvu kubwa nitaiweka labda katika distributor wangu kwamba ujue amekubaliana kitu gani katika kupromote album yake. Kwa hiyo sio kwamba anaweza akaposti akasema apime nguvu, hapana. Harmonize tayari ana uhakika kwamba ana kikundi chake cha mashabiki na watu wake Afrika, duniani wapo kwa ajili ya kumsupport.
Okay. Kibiashara sasa, msanii mkubwa kuonekana kuposti wimbo wake mashabiki wakiwa wanacheza wa kawaida na nini, unadhani inamjengea picha nzuri kwa soko la kimataifa? Tumeshuhudia mtu kama WIZKID ngoma zake wasanii wakubwa kina Rihanna wanacheza afu hata kurepost aripost, yani ameenda sana amepost Insta story.
Yeah.
Unadhani kwa msanii mkubwa kufanya hii kitu cha kupromote, kuposti posti vitu Instagram, kutumia kama njia ya kufanya promotion, unaposti video za mashabiki zingine hazina quality, sawa, unawajali mashabiki zako, lakini kibiashara ya kimataifa unadhani inamweka msanii katika value ambayo pengine wao wanamtazama hivi?
Unajua kitu kimoja watu ambao wakifahamu Liki, kila mtu ni ana strategy zake. Yaani hatuwezi tukamforce Diamond awe kama WIZKID, na pia hatuwezi tukamforce Harmonize awe kama Burna Boy au msanii yoyote, au hatuwezi tukamforce Bando awe kama Lema. Unanielewa? Kila mtu ana strategy zake, unaelewa? Wao wana strategy zao na management yao kwamba sisi labda tudili na Instagram kwa sababu hiyo ni Instagram ni personal account ya mtu ambaye yeye anaamua afanye nini. Unaelewa? Kuna unavyoona msanii anaposti labda clip za mashabiki, anaposti clip za wasanii wenzie wakiimba nyimbo yake. Sometimes mtu anaweza kafanya kwa appreciation, unaelewa? Na pia anaweza kafanya kwa ajili ya kujiengage na mashabiki kwamba leo labda we Liki ni shabiki, unaona labda Harmonize ameposti, wewe unaimba nyimbo yake, ni wewe mwenyewe utafurahi, unanielewa? Kwa hiyo kwa shabiki akiona kile kitu kwamba Harmonize ameniposti ni furaha kwake, anaona kwamba ana appreciate, unaona? Kwa hiyo kuna wasanii ambao wana appreciate ile relationship yao kati ya wao na mashabiki. Pia kuna wasanii si kitu wao, pia hiyo ni strategy yao, unaelewa? Tuweze tukamforce kila mtu awe kama mtu fulani. Ndio maana tunamuona labda kwa mfano msanii kama DJ Khaled. DJ Khaled yeye ni anaposti Instagram kila kitu, unanielewa? Na pia kwa mfano mtandao kama Snapchat, kuna kipindi alikuwa ndo mtumiaji namba moja duniani wa Snapchat, kwamba kila tukio lake analipandisha Snapchat, unanielewa? Kwa hiyo kuna zile privacy, kwa kila mtu ana jinsi ambavyo anaendesha maisha yake. Hatuwezi tukamforce mtu fulani kuwa kama mtu fulani. Kila mtu ana strategy yake, anajua mziki wake ni jinsi gani anaweza kufikisha kwa mashabiki.
Okay.
Yeah.
Unadhani kwamba kuongezeka kwa distributors hawa kama Ziki itakuwa ni njia nzuri sana za wasanii kuweza kujiuza kimataifa zaidi, right?
Yeah, kabisa, kwa sababu kila distributor anakuja na offer. Unaona, yeah, mtu anakuja na kuapproach, Liki njoo ufanye kazi na mimi, mimi nitakupa ofa hii. Kuna hawa distributor wanakopesha fedha, wananunua kazi, unanielewa? Nisikia kuna msanii mmoja ameuza kazi yake kwa distributor, ni audio tu ameuza karibia milioni 30. Unaona, kwa hiyo ni kitu kizuri, wanakuza mziki wa Kitanzania. Wewe just imagine unauza audio tu, audio sio album, audio moja kwa milioni 30 inabadilisha maisha ya mtu. Kwa hiyo distributor wanavyoongezeka pia ina challenge game, game inakuwa kubwa zaidi, inasaidia mziki kufika nje, inasaidia pia kuwakuza wasanii.
Okay. Kuna hii nikutana na discussion fulani kwamba distributor sawa wanafanya hivi ni vizuri, lakini wakishanunua wananunua rights zote za wimbo husika, si ndio? Kama wao watauza kwenye movie haikuhusu, shakupa hela yako, si ndio? Inafanyika hivyo. Sasa unadhani kwamba ni njia nzuri? Mfano kama WIZKID ngoma yake ya Essence, what if angekuwa albamu yake ameiuza kwa distributor?
Kwamba bwana nigeni bilioni zangu 3, nyinyi kazi yapo, mtajua nyinyi mtakachokifanya. Alafu Essence kaja kuwa kubwa kwa namna ile, unaona jinsi gani ambavyo watu inatumika kwenye vitu mbalimbali, Essence, Essence kila sehemu Essence. Unadhani inaweza kuleta hasara pia kwa muda mwingine, umakini sana unatakiwa kwenye kuuza kazi kwa distributor husika?
Unajua kuna kitu kimoja watu labda, ngoja nikurekebisha hapo. Unapouza kazi yako kwa distributor, hauuzi copyright yako. Unauza just project. Na pia ile project, kitu kingine nikuelekeze, unavouza project kunakuwa kuna mkataba kwamba labda nitaitumia kwa muda fulani. Unaelewa? Haimaanishi unaimiliki, nitaitumia kwa muda fulani.
Okay.
Yeah, sio kwamba bwana fulani kainunua, kwa mfano labda tuashumu Boomplay wamenunua albamu yako. Sio kwamba maisha yako yote ile albamu itakuwa yao, hapana. Labda wanaweza kukwambia tumenunua albamu yako, ndani labda ya miezi 3 itapatikana tu Boomplay. Exclusive itakuwa ni Boomplay. Unanielewa? Baada ya miezi 3 utaipeleka katika platform nyingine. Hiyo itakuwa ruhusa yao. Na pia labda wananunua albamu yako kwamba tumenunua albamu yako, ile albamu ile kila kitakachoingia katika albamu Boomplay ni chao. Unanielewa? Ila sio kwenda labda ikatumika sehemu nyingine nini, hiyo haiwahusu. Yaani ya vyanzo vya mapato vitakavyopatikana katika Boomplay kwa watu ku streams. Ya ndio iko hivyo. Lakini hakuna distributor ambaye ananunua kazi yako kwamba copyright yake, hapana. Ni wanauziana tu kwa mikataba lau kama hivyo kwamba tuninunua for lifetime, watu wakistream itakuwa fedha yetu, ndio inakuwa hivyo, ila sio kwamba wanachukua copyright kwamba wewe basi kwa ile kazi kwa chochote hautonufaika, hapana, iko hivyo.
Basi sawa, nashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana Mr. Ricky.